Gavana Kidero amechukua hatua hiyo baada ya tetesi za wengi ambao wamelaumu idara ya mipango na ujenzi hapa mjini kutokana na mikasa ya nyumba kuporomoka, ambapo kwa sasa watu 12 wamefariki chini ya mwezi mmoja katika visa viwili huko Makongeni na kisa cha Jumapili huko Huruma. Kati ya waliosimamishwa kazi ni waziri wa kaunti ya Nairobi kuhusu mipango na nyumba Tom Odongo na wengine watatu, huku maafisa wakuu 14 wakiendelea kuchunguzwa kabla ya hatua kuchukuliwa dhidi yao. Aidha, Gavana Kidero amesema takriban asilimia 70, yani nyumba 140,000 hapa mjini zilijengwa bila kuzingatia kanuni za ujenzi. Hapo jana Gavana Kidero aliapa angechukua hatua dhidi ya maafisa watepetevu.
We will not only be holding developers responsible, but even builders. If we find somebody who's building on a site that has not been approved, we will take action.
Katika eneo la mkasa, mtaa wa Huruma, kikosi cha uokoaji kilikamilisha shughuli zake katika kupekua vifusi vya jengo lililokuwa na orofa 7. Hii leo maiti ya mwanaume mmoja ilitolewa kwenye jengo hilo na kufikisha idadi ya waliopoteza maisha yao kuwa watu watano. Kwa sasa waathiriwa wawili wangali hospitalini, huku 36 walionusurika kifo wakifanya kila juhudi kunasua wawezacho kutoka kwenye mabaki yaliyokuwa makazi yao.
Taenda kung'ang'ana tu na maisha, hata kama itakuwa ngumu tang'ang'ana juu niko hai.
Tumekuja tuangalie vitu zake vile ilikuwa. Tumepata kidogo, zingine hatujapata.
Aidha, mashirika ya huduma za kibinadamu yametoa msaada kwa familia 73 ambazo ziliathirika, kati yake ikiwa 56 ambao waliishi kwenye jengo kamili, huku familia 17 wakiwa walioishi katika makazi duni kando mwa jumba hilo.
We've been able to give them sets from the Red Cross, which is a blanket. I believe there was a mosquito net inside, a bit of soap, basic requirements that the Red Cross donated to the 73 households.
For those who lost their documents, they have been advised, and the local administration is ready to assist by identifying them, vetting them, getting the right documents. If you get an ID, will enable you to get other documents.
Vifusi vya jengo hili vimetajwa kuwa dhihirisho tosha kwamba umakini haukuzingatiwa katika ujenzi, na sasa ni jukumu la wadau katika sekta ya ujenzi hapa mjini kufanya ukaguzi wa majengo yote ili kuhakikisha tukio kama hili halifanyiki tena. Sam Gituku, Citizen Nipashe.